Ngoma ni nzuri lakini support ndio watu wanaipoteza. Ngoma ni nzuri lakini support watu wanaipoteza. Kama ngoma ya Harmonize ni ngoma nzuri pia. Harmonize amepeleka ngoma zake kule kwenye Grammy. Na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate Grammy. Sema mimi leo nataka nimpe ushauri wangu wa Harmonize ambao sijawahi kumpa hata siku moja. Harmonize lazima afahamu ya kwamba baadhi ya watu wanapojitoa kusapoti kazi zake wanampenda. Umenifahamu? Kama sisi hapa wengine tunatukanwa vibaya mitandaoni, tunatukanwa tena tunatukaniwa mama zetu, tunadhalilishwa. Baadhi ya mialiko hatualikwi, tunaona sisi tuko kwenye kambi pinzani. Umenifahamu? Yaani hatupati zile heshima kubwa ambazo tunatakiwa tuzipate kwa sababu ya Harmonize.
Heshima zenu.
Umenifahamu? Sasa Harmonize anatakiwa afahamu ya kwamba kuna watu nyuma yangu wananisapoti na hawa watu kuna vitu fulani huwa hawavipati kwa sababu yangu mimi. Lazima aonyeshe ku appreciate na kujali. Sasa asipojali, subhanallah.
Yaani kama anawakata nguvu vile.
Mimi yani kama vile anakata baadhi ya watu nguvu. Anatakiwa aangalie watu wake. Aangalie watu wake ni wapi anapofeli, ni wapi anapokosea, arekebishe, asisimamie mawazo yake yale yale anayoyaamini.
Lakini ukiangalia timu ya Harmonize ambayo kidogo ilikuwa inafanya vizuri na sasa hivi alionayo ni kama unaweza kuona timu imepungua kuanzia ile management yake, ile crew yake. Yaani kuna shida gani pale?
Hiyo inatuua nguvu. Hiyo wallahi, hiyo ndio sisi inatuua nguvu mpaka tunashangaa ni nini yani, mpaka inafikia hatua sasa sisi makoo yanakauka kuisifia Konde Gang, kuizungumzia Konde Gang, kuizungumzia Harmonize. Lakini ukiona huku, mbona huku tukienda ofisini tukiona una mambo ya subhanallah, yani inatuumiza kusema kweli.
Hayajakaa sawa.
Hamu anatakiwa akae ajipange kusema kweli. Sema lazima pia akubali ushauri wa watu. Asikubali umimi.
Tena sio tatizo. Yaani akumbuke kwamba kuna watu washafanya vitu kama hivyo wanaona mbali.
Yaani akumbuke kwamba kuna watu washafanya vitu kama hivyo, watu wameshapitia maisha zaidi ya hayo. Alhasi muhimu afahamu ya kwamba kuna watu huku watu wanatukanwa, wanadhalilishwa kwa sababu yake yeye. Sasa asipojali anakuwa anatuua nguvu sana. Kusema kweli tunaona kama kwa sababu unaweza kukuta labda mtu hajali mtu ambaye anampigania, akamjali mtu ambaye hana umuhimu naye. Mtu amekuja tu akamjali akamfanyia jambo kubwa ambalo hana umuhimu naye, lakini watu wake wa pembeni wa kabineti yake ile ajali. Why? Kwani usijali watu wako? Vipi kampuni itakaa? Vipi ni lebo yako itakaa vizuri? Sisi tunataka kitu cha kudumu, sio kitu cha kupita kwamba alikuwepo Harmonize pia, mbona alipita? Hapana, tunataka Konde Gang idumu, ikae still, iendelee kufanya mambo mazuri. Umeona? Sasa Harmonize anatakiwa atulize akili yake, aangalie kama ni watu wasomi akae nao au wanaomshauri, lakini mambo kwa kweli
Baadhi ya watu wamekuwa wakidai kwamba kinachomfelisha Harmonize ni kwamba ile international, kitu kinachoitwa international bado hajafikia. Bado yani ana game hapa ndani.
awe kwa hiyo nakataa, kwa hiyo mnamuonea. Harmonize ndio wa kwanza kuimba nyimbo za Kiingereza hapa nchini, na watu wakaimba mitaani mpaka kile uchochoro, mpaka international huko duniani.
Single again.
Wao wanasema hajafikia vipi?
Hapa katikati kuna nini?
Watu wamemwiga Harmonize kuimba Kiingereza. Yaani sikiza, mtu mazuri yake apewe. Harmonize ndio wa kwanza kuimba nyimbo za Kiingereza hapa Tanzania, na watu wakaimba mitaani na watu wakaiga, baadhi ya watu wakaanza kuimba Kiingereza, lakini watu walikuwa wanaogopa kuimba Kiingereza. Ukiimba, jamani, imba nyimbo ya Kizungu itafika wapi? Anaimba Kiingereza. Lakini Harmonize ndio wa kwanza. Tunachokitaka Harmonize akiache ule umimi.
By the way, na mimi ni Harmonize ambaye unamtazama, mmoja ni mkongwe ambaye ulichokifanya sasa hivi kashafanya. Yaani unachokifanya kashafanya way back huko. Cha kufanya kwamba zingatia ushauri wake. Ustaz Juma, mambo ni mengi, game lazidi kuchangamka tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka. By the way, ukiangalia mtandaoni kuna ngoma kama tatu zinazidi namba 1, namba 2, namba 3. Huyu ni mwasisi wa Harmonize, yes, ambaye amemtoa Harmonize Diamond, tunazungumzia Diamond. Ukiangalia nyimbo ya kwanza namba 2 na namba 3 kwenye trending yake, dai kwamba yeye ndo ameshikia namba. Kwa upande wako wewe uone kama inawanyima hadi fursa wasanii wengine?
Nani?
Huyo Dynamo
Kama kafanya vizuri acha ngoma yake ifanye vizuri, sikafanya vizuri bwana.
na Sasampa.
Na wengine pia wajipinde kama ile Dynamo, wengine pia wajitume. Sasa mtu akifanya vizuri kwani asikae namba moja?
Sasampa hizi.
Acha akae namba moja. Sasa ameimba ile sasa nini?
Sasampa.
Sasa hapa. Sema tu hilo neno la sasa hapa ndio mimi linaniumiza.
Na watu wengi kidogo wamekomentia kutokana na neno Sapampa ilipotokea.
Sapampa bwana ilipotokea, alafu unajua sapampa ni nini? Ile ni matusi. Ila watu wanaitafsiri kivingine ili watu kuwadanganya, ile ni matusi. Wewe si una mke?
Sapa pa sapa pa. Umeelewa maana yake?
Mwenye D mbili kaelewa. Mwenye D mbili kaelewa.
Kwa hiyo ndio sapampa.
Lakini wanasema kama anatumia nguvu kubwa kwa kufanya kazi kama wanazozifanya watu ambao wanaonyesha michongo kama ya Sapampa, kama unakumbuka Sapampa ilipotokea vile vile.
Lakini sasa pia Dynamo anatumia ni yani kutumia watu wale kutrend kusema kweli, yani ile ndio inani, lakini sawa, labda kujua P Diddy tunaangalia asili, mtu kama umekuwa karibu na P Diddy kwa nini usiwe hivyo? P Diddy sasa hivi anataka kutoka jela. Naomba tu habari njema ndugu yangu, rafiki yangu Dynamo kwamba P Diddy anakaribia kutoka jela. Anataka kusamehewa na Trump na kupunguziwa adhabu. Kwa hiyo ajue tu Sapampa itaendelea. Dynamo P Diddy anatoka, kwa Sapampa utaipata ile yenyewe, ile Sapampa utaenda kuipata Marekani.
Ila Sapampa unavyoiona kama umebahatika kutazama ile video, kuna wasanii wengi tumeona mle ndani. Na moja ya msanii ambaye tumemwona ni moja ya msanii umekuwa ukimuonya mara kikutana nao, umekuwa ukimuonya MARIOO kwamba MARIOO ni msanii kashakuwa, ajitafute mwenyewe.
Kashaonjeshwa Sapampa yule. Hawezi acha tena.
Msanii wako MARIOO.
Ah, wewe, mimi sina msanii kama yule bwana, msanii asiyekuwa na msimamo. Lakini pia MARIOO pia inawezekana pia ameona kule, unajua Harmonize bwana anatakiwa atulize kusema kweli kichwa. Hiyo mimi inaanza kunitia wasiwasi kusema kweli. Wallahi bila tallahi. Kwa sababu hakuna mtu anaweza akatoka tu from nowhere akaondoka tu. Lazima unajua ustar. Unajua sisi tushakuwa mastar brother. Tumekuwa mastar na mastar mpaka leo ni mastar sisi. Umenifahamu? Na kama ni pesa tunajua kuzitafuta, tunajua kuzitumia pia. Umenifahamu bro? Lakini mtu asilewe mpaka akasahau watu wake wa karibu. Unajua watu wako wa karibu ndio muhimu wachukulie support mno.
Sitaweka pembeni.
Ah, hiyo kusema hata mimi naanza kujiuliza maswali mengi kusema kweli.
Kwa hiyo unahisi Harmonize ndo ana matatizo ndo maana
Ah, wallahi sijui bwana, kusema kweli. Sijui mimi ishaanza mimi kunichanganya hata mimi mwenyewe. Serious. Ama anataka atulize bwana akili yake bwana wallahi. Amo tulia bro. Sisi tunakupenda serious kwamba yani naongea mpaka uchungu unaniuma serious bro. Naumia sana wallahi kwa sababu watu waliokuwa pembeni yako wanakupenda kwa dhati, lakini leo usiku mje mkatane urafiki na undugu kwa sababu tu ya sijui ni kujaliwa ama ni kuthaminiwa ama kuonekana ushauri wao unaukataa ama ni sijui, ni kusema kweli. Kwa hiyo mimi nitaendelea kukupenda hivyo, lakini kusema kweli bwana, badilika. Sisi tunatukanwa sana, tunadhalilishwa, hatuitwi baadhi ya mikutano, hatuitwi baadhi ya sherehe, hatuitwi kwa sababu tu yani unajua Konde Gang sisi tunaonekana kama sisi ni watu wa Chadema.
hapo nimekuelewa. Lakini
Umeelewa? Yaani jinsi tulivyokuwa sisi Konde Gang tunachukuliwa kama sisi ni watu wa Chadema.
ila tulizoea kwamba Harmonize ili atende lazima ana mahusiano.
Ah.
Hauoni kwamba kukosa mahusiano kitu ambacho cha mzima?
Kwa sasa sisi tutoke, abaki na mahusiano yake tuone kama atatrend basi. Tusi tuondoke, wengine wote tuondoke, abaki na mahusiano yake atrend, afanye kazi.
Yeah.
Amna, asijali wanawake tu bwana. Kwa wanawake kitu gani? Wanawake wanapita, wanamsaliti, wana nini? Hebu angalia watu waliokuwa nao karibu bwana. Serious.
Nakumbuka tuko Dodoma ilikuwa 2020 kati ya 2020 18 alikuwa kwenye stage haya Harmonize. Alitoa siri ya kuachana na Jackie Wolper akidai kwamba Harmonize ndo Diamond ndo mtu ambaye alimpa siri kwa nini Jackie Wolper alikuwa anamcheat, kwamba alikuwa anataka kuzaa na Diamond. Watu wakazungumza mengi wakadai kwamba mahusiano kidogo Harmonize anayabeba sana kuliko kazi zake sasa hivi. Na ni kitu kama ukizingatia miaka hii miwili mitatu nguvu inapungua kama mahusiano akiwa hana msimamo mzuri wa mahusiano. Kauli gani katika mziki wa Harmonize na mahusiano? Au ndo nguvu zake anazitegemea kule?
Harmonize anapokuwa na mahusiano mazuri nilivyomuona, huwa anatoa kazi nzuri sana. Yaani anapokuwa na mahusiano mazuri, akawa ametulia, yuko amerelax, ametulia, anakuwa anatoa ngoma kali sana.
Anaandika.
Lakini wanawake wakimvuruga kichwa, basi hadi watu wake wote wala ajali. Hapana, hapana, muziki sio hivyo. Serious.
Tumalize na shemeji yetu, tunaweza kusema shemeji yetu, dada yetu, mwingine kama mtoto wako mdogo wako Zuchu.
Zuchu.
Yeah.
Zuchu ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu najua ndio.
Sasa hivi tumzungumzie kwa heshima na adabu. Yule ni mke wa mtu. Kwa hiyo tunapomzungumzia mke wa mtu tumzungumzie kwa heshima na adabu. Angekuwa sio mke. Uone sasa hivi mimi simzungumzii kama zamani. Yaani simzungumzii kwa ubaya na nini. Umeona, napenda kumheshimu mtu ambaye amejistiri. Kwa hiyo mimi nampongeza Zuchu pamoja na yote aliyopita, kwa maana kwamba amejistiri, amekataa zinaa. Anataka halali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mambo mengine pia kujistiri, unajua kujistiri kwenye ndoa ni pamoja na mavazi pia. Asione tu kwamba kuzini ni haramu, kwa sababu alainani tazniani. Umeona?
Macho mawili yanazini kule, utizama tu tupu ya mwanamke, wa auratul mar'ati jamiu badaniha ila alwajha wal kafain. Uchi wa mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa uso na vitanga viwili hivi. Kwa hiyo mimi namshauri yule ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu Zuchu, ajitahidi sana kwenye mavazi pia abadilike. Isipokuwa tu mimi nazidi kuomba Mwenyezi Mungu, naombea Mwenyezi Mungu awaongoze katika kheri yeye na mume wake. Mungu awasimamie amani, ndoa yao idumu, na japo ndoa sio kitu rahisi, lakini wazidi kuvumiliana. Ndoa ni uvumilivu. Umenifahamu bro? Lakini leo umeoa, kesho umeacha, leo umeoa, hiyo sio heshima, sio tabia nzuri wala sio sifa nzuri. Naombea Mwenyezi Mungu awabariki.
Ustaz Juma, na swali moja. Samani kwa hapo hapo kwa Zuchu. Tukimwangalia Diamond, list ya wasanii ambao na wanawake ambao ashakuwa nao kwenye mahusiano. Zuchu ni mtu ambaye inasemekana ameolewa. Hatukuona kila kitu. By the way, sasa hivi kwa mfano imetokea wameachana. Ataambulia nini pale? Ataambulia nini? Maana mtoto hana.
Atakayeambulia nani Zuchu? Sasa ataambulia talaka au anataka ambulie nini?
Kafanya miaka mingi pale, ujue vile ni business by the way.
Sasa yeye ategemea hiyo ni makubaliano yao wanavyojuana wao, umeona? Zuchu yeye mwenyewe yeye makubaliano. Unajua sasa hivi kama kwa mfano Zuchu yuko chini ya Diamond.
Lakini sio kwamba angefanya mpango akamzalia ili kwamba hata hawezi jua ya kesho na kesho kutwa.
Kwani wangapi wamezaa bwana na yeye bwana?
Yeye ndo kaolewa.
Lakini kweli Yaani Zuchu ni kweli Zuchu nakushauri mdogo wangu, tena umenikumbusha bwana.
Na angezaa ili.
Yaani Zuchu akipata mtoto, amepata mtoto ndani ya ndoa, ahakikishe tu katika maisha yao ugomvi wao isipelekee Diamond akatamka neno la talaka. Kwenda bwana, kama hivyo wewe sio mke wangu, wewe mke wangu. Nenda kwenu, wewe sio mke wangu. Talaka hiyo imekuwa.